Hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Andamana nasi hadi tamati kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Roda Nyamai, nami jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu. Waumini wa dini ya Kiislamu nchini walijumuika na wenzao kote ulimwenguni kuadhimisha sikukuu ya Idd Ul Fitri inayoashiria kukamilika kwake kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika maadhimisho hayo hapa jijini Nairobi, wito wa amani na upendo ulitolewa huku Waislamu wakihimizwa kuombeana na kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii.
Allahu Akbar.
Ndivyo taswira ilivyokuwa.
Allahu Akbar.
Takriba za Eid zilimiliki anga katika jiji, miji na vijiji mbalimbali kote nchini. Hii ikiashiria kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhana, ambapo waumini wa dini ya Kiislamu walikuwa wakifanya ibada maalum ya kufunga na kusoma Quran na kutoa dua kwa wingi.
Allahu Akbar.
Guu moja guu pili, waumini walimiminika katika viwanja na misikiti mbalimbali. Katika uwanja wa Saa Ali hapa jijini Nairobi, mawaidha yalitolewa na Sheikh Abdulatif aliyezingira hotuba yake kwa ukarimu na amani miongoni mwa Waislamu.
Ni siku ambayo haifai mtu yoyote leo kulala njaa. Kwa hivyo watu wajaliane na watu wasaidiane. Ule mwito ambao ulikuwa katika mwezi wa Ramadhani, watu wakifuturishana, wakipeana na kadhalika, huo huo mwito uendelee baada ya Ramadhani.
Katika kaunti ya Narok mambo yalikuwa kama haya. Waumini walijumuika katika uwanja wa Ole Ntimama. Yote haya ni kwa kutekeleza sala hii muhimu kwa waliotekeleza funga ya Ramadhana, huku wito wa kusaidiana wakati wa shida vilevile pia ukitolewa.
Ama kweli siku ya leo ni siku ya furaha, na sio siku ya furaha tu, bali ni siku pia ya kuwakumbuka wale wenzetu.
Ujumbe moja ni ya kutuma Waislamu waishi pole pole, washerekee siku ya leo, siku ya Idi, wakule vizuri, wasaidie masikini, wasalamiane kidugu na waishi pamoja.
Katika kaunti ya Kirinyaga, waumini pia walitangamana katika maeneo tofauti kuadhimisha kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhana, huku wito wa kueneza umoja na upendo na amani ukishamiri.
Kiuhakika ni siku ya furaha kujumuika pamoja na wale maskini, kusherehekea pamoja na wao. Ni siku ya kuhurumiana, ni siku ya pia kusameheana makosa zetu.
We urge the Muslim community to also extend their hand in terms of helping those in Palestine and around the world that are suffering.
Baada ya sala hii ya Eid, waumini wanahimizwa kutembeleana kwa salamu za heri njema na kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii ili nao pia wafaidi katika sikukuu ya Eid. Waislamu kote ulimwenguni wanasherehekea sikukuu ya Idd Ul Fitri hii leo Jumatano. Idd Ul Fitri ni siku muhimu katika kalenda ya Waislamu inayoashiria mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Nelson Mwereza, TV47.